Kandi ni ye muyayi. Amen. Huyo mtoto wake mmoja ndio Yefta alikutana naye wakati alimaliza vile vita na Mungu kumshindania. Amen. Na kwa vile alikuwa amekiri kwamba ukiniongoza nishinde hili jeshi kubwa, mimi nitakutolea sadaka iliyo takatifu.
Amen.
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 Kwa vile alikuwa na mtoto mmoja hivi, yeye ndio msichana, yeye ndio mwanaume. Amen.
Amen.
Wakati alifika tu nyumbani pap, yule msichana ndiye akakuja kumkutania. Wewe kama wanoboli Nyasaye, numba zi nyumba nitatoa mabati, si ndio? Ukinipea nyumba nitatoa mabati 10, si ndio? Wewe ni Yefta, umeenda katika vita, umeshinda vita, umekuja nyumbani, umekutana na mtoto wako mmoja hivi. Igu moyo gugwo, si ndio? Wewe utafanya namna gani kama Mkristo? Amen.
Amen.
Omokorendi. Ondiaka hena omokorendi naba hivi.
Ndasura.
Ondiaka rasura. Amen. Na ibe mokorendi.
Chigira wana obeche endagano utafanya hivyo.
Wala umwana huu mulaura mutuze sidi. Utatoa yule mtoto wako. Ako mmoja tu hivi na ni msichana.
Nonda ubule na
Hauna mwingine, hata huna mawazo ya kuzaa mtoto mwingine. Wewe umemaliza kuzaa.
Mutawole kumkere dawe uratuliza.
Eh?
Mutawole mkere dawe uratuliza.
Uratuliza.
Ndere chano akawore kumwingine kakwanu mwana.
Na nengo wale ndi bandu bareta na mulazi za south unda za west.
Sasa na uchinga ndiye nyine mokore.
Moro endagano yoyo.
Unaona hao wenye wanaoana mwingine anaenda east mwingine east. Hao ndio pia wanaharibu nyumba. Wanaharibu zile baraka. Amen.
Amen.
Wanaharibu zile baraka kwa sababu watakwambia makosene zikirenge. Wakati atakanyaga Mungu wako hutatoa. Wewe ni Yefta uliahidi. Hii ni ile sadaka tunaita nadhiri, si ndio?
Yes.
Umetoa nadhiri kwa Mungu wako kwamba ukinipea nyumba, alafu tena unaongeza haki ya Mungu, Nitakutolea mabati 10.
nitatoa mabati.
Ndio.
Ukinipea nyumba nijenge vizuri, nitakupea mabati 10. Ukinipea pikipiki, nitaendesha hiyo pikipiki mwezi mmoja, zile pesa zote nilete kwa nyumba yako, si ndio? Alafu uende kuendesha pikipiki ubarikiwe na shilingi 50,000. Utazitoa? Wewe utazitoa kama Mkristo? Banga banyakutuliza. Mtu mmoja tu peke yake ndiye amekubali anaweza toa, si ndio? Wacha nikuambie Mkristo. Nilikuambia siku moja nilikuwa na vita, si ndio? Kwa mfano mmewekewa tu pesa kwa account, pap 530. Wenye jeko tawe muda we west na hivi za east, ndize na ongorendi. Wewe wazangi east, wewe unaenda west. Wewe unaona west ni kuzuri, si ndio? Nikitoa nita retain zile baraka zangu. Wacha niulize huyu wa east, wa east akatae. Mimi ningekosa kufanya hivyo, ningekuwa pale kweli?
Hapana.
Ningekuwa nimehamisha ndiaka. Kwa hivyo kuweka nadhiri na Mungu wako ni sawa.
Ndio.
Na wanasema kwamba usipotimiza ile nadhiri wewe kuisha. Amen.
Amen.
Kwa hivyo aina moja ya sadaka ambayo tunaitoa katika nyumba ya Mungu ni nadhiri, si ndio? Tuliona fungu la 10, tumeona nadhiri, tumesoma Waamuzi 11, mtajisomea uone vile Yefta alifanya nini? Alitoa nadhiri na Mungu wake. Na kweli wakati ule msichana vile alikuja hivi, Yefta alimkumbatia tu. Mambo kunda konyora karibu. Si ndio? Lakini yule msichana alimuomba kitu kimoja, wacha kwanza niende kuomba, wakati nitarudi. Alienda kwa mlima gani yule pastor? Alienda akaomba, akakuja baada ya miezi 2. Akaambia baba yake, nimerudi sasa kore gakora guwabora na Nyasaye wao. Yefta akafanya hivyo. Amen.
Amen.
Na hapo ndipo baraka zako ziko mbele yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Kupitia kwa ile nadhiri.
Amen.
Na wacha nikuambie, ukitaka kusimama kama Mkristo, timiza nadhiri yako na Mungu wako. Amen.
Amen.
Hata kuna wale wamejitoa mabati hapo, si ndio? Kuna wale wamejitoa kila kitu. Kile kitu ambacho wanasema usikawie kutoa nadhiri yako na Mungu wako. Amen.
Amen.
Kwa ni aina ya sadaka yende ambayo tunaita malimbuko, ile ambayo Ondiaka alikuwa anazungumzia. Ukisoma Kutoka 22 verse 29 up to 30 inaongea juu ya malimbuko. Malimbuko ni haya mahindi tunatoa katika nyumba ya Mungu. Ni vindu kuli vyene, si ndio?
Na wanasema kwamba unajua sisi kama Wakristo wale ambao tuko na mazoea, manyi kube na Makristo kube na mazoea za kunyi kwanara kwajaga kutwiza kare, kuli kutwiza kunyi kwajaga kutwiza kare no. Baborandi usikawie kutoa malimbuko yako katika nyumba ya Bwana. Amen.
Amen.
Kumaanisha kuna vile ningependa muige mfano. Unajua unaiga kutoka kwa mwingine, si ndio? Kuna pastor mwingine huku kwetu ni pastor wa Grace. Kitambo alikuanga youth leader wa PAG. Alafu sijui alijifinya namna gani, akaamua afanye aende Grace, si ndio? Huyo amekuwa pastor wangu wakati nilikuwa Grace. Nikiwa form 1, form 2, form 3 nilikuanga Grace. Amen. Mpaka form 4 ndaza Grace. Huyo pastor akilima mahindi, si amelima tu mahindi yake shamba kubwa hivi. Anafika tu laini 9, anaacha laini moja imesimama tu hivi. Tena anaenda kwa laini 9 anafyeka, anaacha laini moja imesimama. Tena anaenda kwa nyingine. Kuna wakati alikuwa, unajua wakati alikuwa pastor wangu, baada ya kumaliza shule na mimi nikaanza kulima. Unaona hiyo kilimo yangu ndio ilinipea hiyo shamba yangu yenye nilisikia nilikuwa nasumbuliwa kidogo kidogo. Kwa sababu aliniambia uige kutoka kwangu.
Ndio.
Na hata akaniambia tunataka tufanye merry go round na wewe. Ukilima unanipea gunia 2. Tulikuwa watu karibu 5. Sasa tukipea mtu gunia mbili mbili, tunampea gunia 10, si ndio? Wakati mwingine tena tunapea mwingine, wakati mwingine tunapea mwingine, hivyo hivyo tu. Pastor akaniambia fyeka laini 9, laini ya 10 wacha. Nilijaribu wakati huo, nilikuwa nalima shamba ilikuwa inatoka gunia 8. Hiyo gunia 8 nikafanya hivyo. Nikapata kidogo nikapeleka kanisani. Nikalima hiyo shamba tu hiyo moja moja tu. Hiyo tu moja. Raundi ya pili baada ya kupeleka yale malimbuko nikapata gunia 16. Next round nikapata 16, si ndio? Raundi ya tatu, unaona hii raundi ya pili, mahindi yenye nilipeleka kanisani ilikuwa gunia moja na katikati hivi. Kwa sababu ukifyeka ile laini moja, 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 moja zinakuwa laini mingi. Ukichukua yale mahindi na usichanganye na nyingine, unaweza toa tu ile imeozaoza hiyo ndio, kwa sababu wanasema usipeleke ile imeoza, si ndio? Unaweza toa ile imeozaoza uwache tu hapo. Karizingo kuna zile zange, no? Lakini yale mazuri mazuri ile laini 9 gadondreza gozi. Dondreza matuma gara pe peleka kanisani. Amen.
Amen.
Ukipeleka kanisani wacha.